Tena.
Ah, fresh tu sister yangu.
Niambie.
Ah, kama kawaida tu.
Kuna jipya gani leo?
Sister, jipya gani? Kila siku yale yale tu kama ya zamani tu sister yangu. Kila siku yale yale tu kama ya zamani.
Niambie.
Fresh. Ah, mimi nimezugazuga huko, nimezunguka mitaani nikaona sielewi. Nikaona ngoja nije kwa sister yangu hapa nini, kama vipi una chochote kitu unaniwezesha tu, kwa sababu mimi tangu asubuhi mimi sijatia ndani sister yangu. Ndio maana nikaona leo ngoja nimemkumbuka sister yangu nije huku, kama ulichokuwa nacho fresh tu. Sister unaniwezesha tu. Mimi si ndo kaka yako au?
Ndio ndo kakaangu, lakini sasa mwenyewe wewe sielewi, niko apete lolo.
Sister usinifanyie hivyo, ujue bora wewe kuliko mimi. Yaani mimi ndo sielewi kabisa, yaani mimi ndo sielewi kabisa ninapokuambia. Yaani ndo sielewi kabisa yani sister yangu yani. Kwa kama kuna chochote kitu wewe niwezeshe tu fresh tu. Mimi nitakulipa kama kuna nikopesha wewe nikopesha hata 10. Kesho mimi nitakulipa. Nitakulipa hela yako.
Du, mimi kikweli sina kitu, lakini sio mbaya. Kuna kichepuko changu hapa kimekuja kunitembelea leo.
Du, oa. Kweli?
Eh, shemeji yako.
Afu ujue sister yangu wewe nao siku hizi ushakuwa balaa wewe ujue. Yaani mara ushaanza kuchukua vichepuko nini na vile. Sasa si uolewe tu, si uambie watoe barua wakuoe. Waambie watoe barua na mimi nichukue hela za mahali, kwa sababu sister yangu ujue sasa hivi ushakuwa ile namna gani? Kama vidume vimekukubali yuko ndani au?
Ndiyo yupo ndani, tupo kwenye mchakato wa kuleta hizo barua basi. Maana unapopenda hela.
Ah, Fred, wewe mwambie aniletee 10 hilo. Mimi mwenyewe nina shida na 10,000. Kama yupo mwambie aniletee 10 hilo, mimi ndo shemeji yake ujue, afu asilete dharau.
Ngoja
La sivyo nitamtimua ndani huko.
basi, ngoja nikuitie shemeji yako hapa. Kama atakuwa chochote kitu akupatie. Wewe kiseme.
Naam.
Ndio basi, huko kuna shemeji yako anataka kuongea na wewe.
Haya, poa poa.
Ngoja anakuja basi. Unajua ndo kakaangu mpendwa.
Jesus! Ah, tulia tulia tulia. Jesus. Tulia bwana, eh? Tulia, kaa hapa. Kaa, kaa, ndugu yangu, tulia, kaa tu.
Kwani shida ni mbona siwaelewi?
Kaa. Yaani huyu hapa nimemhangaikia sana. Kote mtaani kote kuna mtu unamhangaika kumtafuta yeye, anasumbua. Sasa leo huyu ndio chakula changu. Kwa sababu nimezunguka sana pata sana sisi kuzunguka. Huyu ndio mwizi wangu sasa. Amejileta mwenyewe.
Usiniambie za habari. Topu kadi tatu njoo taratibu. Umesikia? Huyu ni kakaangu. Kwa kama nisikiliza mimi naomba mwache kakaangu. Ukuja kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili ya kakaangu. Tena tuheshimiane, ukitaka nikuvunjie heshima, fanya shida kuhusu kakaangu.
Sikiza mke wangu jinsi alivyo.
Wewe usiniite mke wangu.
Oa, oa.
Tena usimkunje kabisa kakaangu, naomba mwache.
Oa, hebu niachie kwanza. Hebu niachie kwanza. Alafu ujue nini? Sikiliza nikwambie wewe blaza, nisikilize ujue. Unajua nyinyi mnapendaga sana kutukimbiza kimbiza mitaani nyinyi, umesikia? Yaani mnapendaga kweli kutukimbiza kimbiza. Alafu sasa mwisho wa siku kumbe unatembea na dada yangu alafu unataka kunifanyia mimi vurugu mtaani, si ndio? Eh? Sio unataka kunifanyia mimi vurugu. Sasa ulivyokuwa unanikimbiza kimbiza unanikimbiza nini sasa?
Anyway.
Eh? Ulichokuwa unanikimbiza wewe ni nini?
Wewe si mwizi wangu?
Mimi mwizi, una uhakika mimi nimeiba? Mimi una uhakika niliiba? Unanikimbiza, unanikimbiza alafu kumbe mwisho wa siku kumbe unatembea na dada yangu alafu unaniletea mimi vurugu mtaani kule. Umeona bwana, hela wenyewe mahali kutoa mtoi alafu unaanza kuletea vurugu. Haya, leo nimekuja nimekukuta hapa. Sasa wewe basi, wewe ndio leo ndo utaniambia wewe ni nani? Hapo hapo ulipokuja wewe kama nani? Eh? Mnatuletea fujo, mnatukimbiza kimbiza, mnatunyima raha mtaani alafu kumbe mwisho wa siku kumbe nyinyi mashemeji zetu. Umeona bwana? Alafu leo unaniletea dharau, unataka kuja kunikunja mbele ya dada yangu hapa, si ndio? Eh? Unanikunja mbele ya dada yangu.
Hapo ndo sikujua si samani.
Ukujua nini?
Basi ya kufanya hapo ni tusameheane tu yaishe tu hayo bwana. Unajua?
Sio msamehe na siku nyingine ukimwona huyu kama kituo cha polisi, usisubutu kumgusa.
Wewe nini wewe?
Ukimgusa ama zako ama zangu. Tena jiangalie kaka. Hey.
Oa, sikiliza shemeji, sikiliza haya mambo madogo tu, umesikia?
Eh.
Unajua sikiliza shemeji, unajua sisi ndo kazi zetu tunazozifanyaga mtaani, umeelewa vizuri?
Ndio ndio.
Alafu nyinyi mnatakiwa muwe wastaarabu. Yaani pale unanikimbiza, sasa ulikuwa unanikimbizia nini sasa? Hivi kwa mfano ungenikamata wewe ungenifunga? Eh?
Na lakini kwa kweli yani
Si ungenipeleka polisi wewe ukanifunga? Alafu kumbe shemeji yangu, alafu mwisho wa siku mnatuletea zongo, mnakuja kutuletea ngongo mbele ya madada zetu hapa. Wewe nini shemeji wewe? Fanya hivyo basi.
usolijua bwana sasa usiku wa giza. Sikujua kabisa ndugu yangu.
Fresh shemeji, sikiliza, hayo yamekwisha. Haya mambo mengine yamekwisha, tugange yajayo, au sio?
Eh. Sawa sawa.
Sema nini mimi nilichokifuata hapa shemeji yangu, kama una 10 wewe ni elfu 10 hapa, mimi nikafanya mambo yangu mbele huko.
Ndio. Ah.
Fanya hivyo. Haya mambo madogo yamekwisha.
Hata 10,000.
Sio kwamba hujamsikia au?
Amekwambia ana shida ni 10,000 tu, 10,000 mpe.
Fanya hivyo bwana shemeji.
Anyway, hana shida ndugu wangu. Kwa hiyo kuanzia leo wewe ndio sasa ndugu wangu.
Fresh.
Kwa hiyo watu pamoja sasa tukiona mtaani huko, tusalimiane bwana.
Haina shida shemeji.
Tusikimbiane tena.
Alafu kingine nachotaka kukwambia shemeji yangu, sisi watu wa misala.
Eh. Ah, sawa sawa.
Umenielewa vizuri? Sisi watu wa misala kama kawaida. Ila shemeji yangu nataka sasa hivi wewe unanilinda.
Ah, kwa hilo tu.
Unanilinda mimi, unamlinda na dada yangu.
Kwa hilo tu, kwa nafasi yangu nilionayo mimi, usiwe na wasiwasi kabisa.
Nige basi loteni. Naona unaongea sana.
Haya.
Wewe lete shemeji.
Ndio hilo tu, sikosea wengine tena.
Fresh oa sister. Poa, mimi naondoka zangu bwana.
Ah, poa poa basi baba.
Haya kakaangu.
Tusalimiane tena.
Fresh sema nini?
Eh.
Oa, shemeji wewe unanilinda ujue mimi sima.
Au siwaze.